Ni vipi mambo ni aje mwana Hot Data 24 na mwana New Trending. Kitu nachokusogezea kimekuwa ni tatizo kubwa sana na janga kubwa ambalo linazidi kutokea haswa kwa masuperstar hawa wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu. Na hii ni baada tu ya ndoa yao kuweza kufungwa na kuweza kuonekana ilikuwa ni ndoa fulani hivi ya kisirisiri sana, na ikawa ina mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea kwa sababu ni ya ghafla kwa kiasi kikubwa sana. So Zuchu amekuwa ni mtu ambaye ana furaha sana kwa sababu hiyo ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na ameweza kuipigania kwa hali na mali. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakimzunguka, hawa wameweza kuchukizwa sana na kitendo hicho kwa sababu wamekuwa ni vikwazo vikubwa sana vya kuweza kuona ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu isiweze kufanikiwa. Sasa tunazidi kuona Zuchu kila siku bwana amekuwa ni mtu wa tofauti kuweza kumsifia sana Diamond Platnumz kwa vitu mbalimbali ambavyo anavifanya. Tumeona kwenye show yake ambayo ameipigia kipande cha London pale, Royal Albert ameweza kuexpress hisia zake kubwa sana kwa namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye anamuinspire sana kwake, lakini pia ni mume wake kwa hivi sasa. Lakini pia kadri ambavyo Diamond Platnumz anakuwa anamuita Zuchu mume wake, ni mke wake, ndivyo ambavyo anazidi kuwa ni mtu ambaye ana furaha zaidi na chuki zinazidi kuongezeka baina ya watu ambao wanamzunguka, kama ambavyo tulikuwa nasikia wakina Esma Platnumz walikuwa hawamkubali Zuchu kwamba aweze kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia kina Mange Kimambi. Hizi vita zinazidi kuwa ni ngumu sana kwa upande wa Zuchu kiasi cha kwamba kuna wakati anakuwa ana feel kama yuko lonely sana, japokuwa akikumbuka kwamba ameolewa na Diamond Platnumz ni kitu ambacho kinazidi kumpa nguvu kubwa sana. So kwa mashabiki wa Zuchu, inahitajika muendelee kuendelea kumwombea kwa namna moja au nyingine, kuendelea kuhakikisha mnampa support kubwa sana ili azidi kupunguza zile stress ambazo anakuwa anakumbana nazo.